Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 9, tuko katika mwezi wa mfungo wa kutulia katika uso wa Bwana ama kutulia kwa Bwana na kusikia kutoka kwa Bwana, na tutakuwa tuna hali ya utulivu kwa namna isiyo ya kawaida na kusikia kutoka kwa Bwana. Ninajua ya kwamba kuna mwingine anaweza akawa ana hali ya uzito wa kusikia kutoka kwa Bwana na mwingine anaweza akawa na hali ya uzito wa kutulia kutoka kwa Bwana. Ninajua ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Ninajua ni siku ya ajabu sana mbele ya uso wa Mungu katikati yetu. Najua kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya ndani ya maisha yako. Nataka niende nikaombe. Nataka niende nikaombe kwa ajili ya ile hali ya utulivu kwa Bwana. Nataka niende nikaombe mtu mmoja hali ya wepesi katika mambo ya Mungu na hali ya kutulia, kwa sababu upako wa utulivu ukija, hakika awaye yote atatulia. Na upako wa utulivu ukija, kila mmoja atapata nafasi ya kumsikia Mungu. Kwa hiyo nataka niende nikaombe kwa Mungu aliye hai akutie nguvu. Ninajua wapo wenye uzito wa kuomba, wapo wenye uzito wa kusoma neno, wapo wenye uzito wa kutafakari neno, wapo wenye uzito wa kusikiliza hizi ibada. Kuna wanaosikiliza hawapati muunganiko, wanasikia tu lakini hamna kitu kinachogusa roho na kinachoamsha ile roho ya ndani kupata muunganiko na ibada. Nataka niende niombe. Natamka nguvu inayoendelea mahali hapa iendelee ndani ya kila mmoja mmoja. Nataka ile mafuta yanayoendelea mahali hapa yaendelee kwa kila mmoja mmoja. Nataka niende nikaombe wakati huu, halafu mkono wa Bwana utakuwa pamoja nawe. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, ikiwa ni tarehe 3, siku yetu ya 3 katika mwezi, ambapo mfalme wa amani umetupa neema na maelekezo ya kutafuta uso wako. Tutulie katika uwepo wako na wewe utasema nasi. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninajua yamkini yupo mtu ambaye moyo unatamani, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu usiloliweza. Una uwezo wa kumtuliza yule ambaye moyo wake hauna mwelekeo. Unaweza kumtuliza yule mtu ambaye anatamani lakini hawezi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako na rehema zako. Bwana Yesu, ninaomba mkono wako wenye nguvu. Roho Mtakatifu, ninaomba hali ya utulivu kwa ndugu huyu anayenisikia. Roho Mtakatifu, amsha moyo wa ibada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moyo wa ibada ukadhihirike ndani ya maisha haya. Ninajua upo uzito, yapo mapando ya uharibifu ndani ya moyo huu, yapo mapando ya kushindwa ndani ya moyo huu, roho za kushindwa zipo ndani ya moyo huu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, umetawaliwa moyo huu na mapepo ya udhaifu katika jina la Yesu, udhaifu wa kushindwa kutulia katika uso wa Bwana, udhaifu wa kushindwa kusikia kutoka kwako Mungu aliye hai. Nami nakuja nikiwa nimepakwa mafuta yako Mungu aliye hai, ninakatakata kila kamba za uharibifu zilizoshikilia moyo huu ambao unashindwa kuwa na muunganiko na wewe. Ninakata kamba za uharibifu katika fahamu hizi ambazo zinashindwa kuwa na hali ya utulivu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninang'oa mapando ya uharibifu kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila pando la uharibifu liwalo lolote, ninaliangamiza kila pando la uharibifu liwalo lolote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninang'oa kila mapando ya uharibifu ndani ya maisha haya yanayoleta hali ya moyo uliokuwa mzito. Ninaamuru ule moyo mzito ukawe mwepesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru maana umesema yeyote mtakayoyaomba mkiamini ya kwamba yametukia, nawe yatakuwa yenu. Umesema mtakayoyaomba aminini ya kwamba yametukia, nawe yatakuwa ya kwenu. Roho Mtakatifu, ninajua kuna jambo naliondoa ndani ya moyo huu ambalo hilo jambo limezuia moyo wa ibada. Kwa jina la Yesu, ile kiu ya kutafuta uso wako haipo. Ninaamuru leo katika jina la Yesu ukaipande, Roho Bwana ukaipande kiu ya moyo wa ibada, ukapande kiu ya kutafuta uso wako, ukapande kiu ya kutembea.
Kwenye nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba kibali cha rehema na neema, naomba mkono wako wenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Ninaomba kibali chako Roho Bwana kikaachiliwe ndani ya moyo huu na moyo wa ibada ukapate kuumbika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Ninaenda kinyume na roho ya uzito katika mambo ya Mungu, ninakemea roho ya uzito katika jina la Yesu. Uzito wa kusoma neno, uzito wa kutafakari neno, uzito wa maombi. Ninaenda kinyume na uzito wa kila aina kwenye mambo ya Mungu ndani ya maisha haya. Ninaamuru kila hali ya uzito ipate kukuvuka kama vazi kwa jina la Yesu. Hali ya uzito ikapate kuondoka ndani yako, kawe na shauku. Ninaipanda kiu ya uso wa Bwana ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Ninapanda shauku ya kumtafuta Bwana ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mapando ya uharibifu yaliyoleta hali ya kuwa na roho ya uzito kuutafuta uso wa Bwana, ninayaondoa yale makando yote na mapando yote katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Pando asilolipanda Baba ndani ya maisha yako ninaling'oa katika jina la Yesu. Pando la uharibifu ndani ya maisha yako ninalisambaratisha katika jina la Yesu. Ninaharibu mapando yote katika ulimwengu wa roho, ninayaharibu mapando yote ya giza dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako Mungu uliye hai, nakushukuru kwa nguvu zako, asante kwa upendo wako Bwana Yesu, asante kwa nuru ya ajabu ambayo Roho Bwana umeiachilia katika ibada hii za Anza Siku na Bwana. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo wewe ni Mungu mwaminifu sana. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo moyo huu hautabaki kuwa kama ulivyokuwa awali. Kuna jambo jipya Mungu unaenda kulipanda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Ninaondoa makucha ya nguvu za giza, ninaondoa malaika zote za giza, Lucifer na malaika zake, mapepo ya kila namna ninayasambaratisha kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno lako, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu uliye hai, ninasambaratisha majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayoleta hali ya kutokuwa na moyo wa ibada, mapepo yote yanayoleta hali ya uzito kwa jina la Yesu, uzito wa kuomba, uzito wa kutafakari, uzito wa kusoma neno, ninayasambaratisha mapepo yote ndani ya moyo huu katika jina la Yesu, yanayoondoa muunganiko katika jina la Yesu. Mapepo ya kila namna ninayang'oa siku ya leo na kuyaharibu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Asante kwa kibali ambacho Roho Bwana umekiachilia, moyo wa ibada ambao umeuachilia, hali ya wepesi ambayo Roho Bwana umeiachilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, ninakuja mbele ya uso wako nikiomba neema kwa ajili ya huyu mtu anayenisikia wakati huu. Roho Mtakatifu, ninaomba kila attack katika ulimwengu wa roho, kila uvamizi katika ulimwengu wa roho unaofanya awe bize kwenye ule uvamizi, kutafakari ule uvamizi, kutafakari yale mateso badala ya kutafakari we Mungu. Uvamizi wao wote ambao adui ameuweka ndani ya maisha ya watoto hao, ninang'oa uvamizi ule katika ulimwengu wa roho. Iwe ni uvamizi wa magonjwa, ninausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Iwe ni uvamizi wa madeni, hali ya madeni, hali ya kudaiwa, kwa jina la Yesu Kristo ninaisambaratisha hali ya kudaiwa, hali ya madeni kwa jina la Yesu. Uvamizi wa kila namna uliokuja ndani ya maisha haya kumtenga ndugu huyu na we Mungu wa kweli, ninaamuru kwa jina la Yesu uvamizi ule ukapata kuondoka kwa jina la Yesu. Msongo wa mawazo, hali ya uvamizi katika ufahamu inayoleta msongo wa mawazo, stress, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo hali hiyo ipate kuondoka, hali ya msongo wa mawazo ipate kuondoka, hali ya stress ipate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninasambaratisha mawazo mtawanyiko, nasambaratisha msongamano wa mawazo, stress, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Msongo wote wa mawazo hautapata nafasi ndani ya maisha haya. Ninasambaratisha msongo wa mawazo, ninasambaratisha mawazo mtawanyiko, ninasambaratisha uvamizi katika ulimwengu wa roho, ninasambaratisha giza liwalo lolote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe giza, ninaamuru hautakamata maisha haya tena. Ewe giza, Hautakamata maisha haya tena. Enyi nguvu za giza, roho za kuzimu, mapepo, hamtakamata maisha haya tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, maana maisha haya kuanzia leo yatakamatwa na moyo wa ibada. Roho Mtakatifu utaweka kiu ya kutafuta wewe. Roho Bwana utaweka kiu ya moyo wa ibada, kama vile ayala ayaoneavyo shauku maji ya mito, ndivyo Mungu uliye hai, nafsi hii, roho hii, utakapoachilia kiu ya kukutafuta wewe, Mungu wa kweli. Mungu uliye hai, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ninajua hali ya uzito iliyokuwa imeshikilia, Mungu uliye hai, ilizuia mengi, lakini kuanzia leo uzito hautapata nafasi tena. Mungu uliye hai, ninaomba kama Bwana wangu ishivyo, Roho Mtakatifu katembee kwa moto wako. Ninauliza ule moto wako Mungu uliye hai, yale mafuta yako Mfalme, ukaachilie nguvu zako Roho Bwana, kukatokea uvumi kama uvumi wa upepo mkali uendao kwa kasi mahali hapa ambapo ndugu ananisikia, pakatokee ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Uwepo wako ukashuke na nguvu zako zikadhihirike. Roho Bwana ukamtembelee ndugu huyu na kumtia nguvu sawa sawa na neno lako. Mtapokea nguvu akisha kutujilia, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Uyahudi, Samaria na hata miisho ya dunia. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaachilie nguvu zako sasa, upepo nao ukavume sasa, upepo nao ukavume sasa, mafuta yako yakadhihirike, upako wako ukadhihirike kwa jina la Yesu, nguvu zako zikadhihirike. Roho Bwana, nguvu zako zipate kudhihirika kwa jina lipitalo majina yote, upako wako ukapate kudhihirika kwa jina lipitalo majina yote, nguvu zako Roho Bwana zipate kudhihirika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Neema yako Roho Bwana ipate kudhihirika ndani ya maisha haya, ukafurike sasa unapoachilia moyo wa ibada. Ninaomba Bwana manifestation, udhihirisho, akajua ya kwamba umeshuka ndani yake. Roho Bwana shuka sasa, Roho Bwana shuka sasa, Roho Bwana shuka sasa, achilia moyo wa ibada. Roho Bwana shuka sasa, achilia kiu ya neno. Roho Bwana shuka sasa, achilia kiu ya maombi. Roho Bwana shuka sasa, achilia kiu ya kusoma neno. Roho Bwana shuka sasa, achilia kiu ya maombi, achilia kiu ya tafakari ya neno lako. Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako zikatembee kama moto, moto ulao katika jina la Yesu. Nguvu zako zitembee. Roho Mtakatifu, mafuta yaachiliwe ndani ya maisha haya, kamba za kuzimu na mauti zipate kukatika, kamba za uonevu wa nguvu za giza zipate kukatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukadhihirike Mungu uliye hai kwa moto sio wa kawaida. Dhihirika Jehova kwa mafuta sio ya kawaida. Milango iliyofungwa iwe wazi kuanzia sasa, roho iliyopotea ikarejeshwe sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba kila roho inayonisikia wakati huu ikapate amko jipya, amko jipya, changamko jipya, nguvu mpya, ushindi mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba kwa namna isiyo ya kawaida, ninaomba hali ya utulivu. Umesema huu ni mwezi wa kutulia kwenye uso wako na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, ninaomba hali ya utulivu wa ndani ikapata kudhihirika ndani ya moyo huu, hali ya kutulia katika jina la Yesu. Ukaseme kwa nguvu isiyo ya kawaida mahali popote mtu anapotembea, ghafla akajawe na uwepo wa Roho Mtakatifu. Mahali popote anapofika kazini, anapofika kwenye kazi yake na biashara, anayekaa nyumbani, mahali popote akajawe na uwepo wako e Bwana. Mahali popote ukaseme na mtu huyu, pasiwe na kipingamizi kiwacho chochote cha wewe Mungu kusema, maana huu ni mwezi ambao Bwana unasema na mioyo ya watu. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba kwa rehema na neema, isitokee kipingamizi chochote cha wewe Mungu kusema na maisha haya. Unapotaka wewe Mungu kusema, sema wakati wowote, mahali popote alipo, awapo kwenye daladala, awapo kazini, awapo shuleni kama ni mwanafunzi, awapo mahali pawapo popote kwenye biashara yake. Mungu unapotaka kusema, pasiwe na kipingamizi kiwacho chochote. Sema Mungu wangu, tupo tayari, mfalme wa amani. Sema Jehova, hata ndugu huyu Mungu aliye hai, ninaomba mafuta yako unapotaka kusema naye, kusiwe na kipingamizi kiwacho chochote. Endelea kusema, sema Mungu aliye hai kwa namna isiyo ya kawaida. Sema Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Sema Jehova ndani ya maisha haya, Ongea Roho Bwana, ongea, sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba nakushukuru, Baba nakuinua, ninalitukuza jina lako. Sante kwa uaminifu, sante kwa nguvu, sante kwa ushindi, kwa jina lipitalo majina yote. Ninaomba nuru yako Bwana, ninaomba Bwana ukaangaze kwa nguvu isiyo ya kawaida. Maisha haya sio ya kawaida tena. Roho Bwana, mwezi huu ukayabebe maisha haya kwenye level mpya ya ushirika na wewe. Roho Mtakatifu, najua mtoto wako huyu ana vitu vingi anavitamani, lakini vyote vinapatikana kwako. Mungu aliye hai, mfundishe ya kwamba utulivu mbele ya uso wako ndipo kupokea mahitaji ya moyo wake. Ninaomba ukampe neema ya kutulia, ukampe neema ya kuwa na utulivu kwa jina la Yesu. Mpe neema ya kutulia, mpe neema ya kuwa na utulivu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nikilibariki na kuliinua jina lako, nikisema asante kwa nuru ya ajabu, nikisema asante kwa mkono wako wenye nguvu, kwa jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Bwana Yesu, asante kwa upako wako na nuru yako. Mungu aliye hai, ninaibariki siku ya leo kwa watoto wako hawa, ninaomba mafuta yako ya baraka yakaambatane na maneno haya. Mungu aliye hai, unapoenda kuibariki wiki hii, unapoibariki siku ya leo, milango na malango vikawe wazi, watoto wako wakatembee kwenye milango iliyo wazi. Roho Bwana, malango na milango iliyo wazi, asipatikane awaye yote adui kwa kuzuia milango na baraka za watoto wako hawa. Ukafungue milango na malango na baraka zikamiminike kwao. Mungu aliye hai, kwenye upande wa fedha, mimina fedha kwao katika jina la Yesu. Kisitokee chochote cha kuzuia fedha zao. Mahali ambapo mashariki imeachilia fedha, magharibi haitazuia, nayo itaachilia fedha. Kaskazini haitazuia, nayo itaachilia fedha. Kusini haitazuia, nayo itaachilia fedha. Kwa jina la Yesu ninawabariki wote waliozibeba fedha na kutumwa ndani ya watoto wako wazipeleke, maana fedha na dhahabu ni mali yako, lakini we Mungu huinua watu kwa ajili yao na huinua kabila za watu kwa ajili ya maisha yao. Ninawabariki wale watu wao wa mataifa wayo yote, lugha iwayo yote, dini iwayo yote, kabila iwayo yote, waliotumwa na we Mungu uliye hai kuleta fedha ndani ya mtoto wako huyu. Roho Mtakatifu, ninawabariki wale uliowatuma pia wakapate neema na nguvu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na roho ya kucheleweshwa, roho ya ucheleweshwaji. Ninajua wapo uliowatuma toka juzi jana, lakini mpaka sasa hawajafika. Wanapambana na roho ya kucheleweshwa, roho ya ucheleweshwaji. Nami ninaiharibu hiyo roho ya kucheleweshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, roho ya ucheleweshwaji ninaiharibu, roho ya ucheleweshwaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya ucheleweshwaji, wale watu waliozibeba baraka za mtoto wako huyu wakafika kwa wakati ulioamriwa kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, iwao mahali popote ambapo roho ya ucheleweshwaji imekaa kuzuia mafanikio ya mtoto wako huyu, basi katika jina la Yesu na kwa nguvu uliyoachilia mahali hapa, ninaomba Bwana hiyo roho ya ucheleweshwaji iondoke kuanzia sasa. Roho ya wepesi kwa waliobeba baraka za mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Ninaomba Bwana malango yakawe wazi pia katika amani ya watoto wako hawa, katika ndoa zao na mahusiano yao. Roho Mtakatifu, ninaomba upako wako ukawafunike. Iwapo adui atazuia watoto wako hawa wasitulie kwa kuwainulia matukio ya uharibifu katika ndoa zao na mahusiano yao na mambo mengine, ninayanyamazisha yale mazingira katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru yatulie na kukaa kimya na yasinyanyuke milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako na neema yako. Asante kwa nguvu zako na ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninalitukuza jina lako na kuliinua jina lako. Asante kwa upako wako na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, jina lipitalo majina yote. Ninakushukuru kwa uaminifu wako, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema sana. Pokea sifa, heshima na utukufu, e mfalme wa amani. Ninaibariki kazi ya mtoto wako huyu na biashara yake. Ninaamuru haitazaa mapooza kwa namna iwayo yote. Roho ya umapooza haitapata nafasi. Mungu aliye hai, ukaachilie roho ya wepesi, ukaachilie milango iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ushindi katika siku ya leo. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu.
Utatembea kwenye mafuta yasiyo ya kawaida siku ya leo. Bwana akakuwezeshe, Bwana akakutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka. Ukitaka kujiambatanisha kwa siku ya leo, ujiambatanishe kwa sadaka, basi unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema ya utulivu kwa Bwana na ya kutafakari kwa Bwana. Endapo kama utanipigia nisipokee simu yako, ujue niko kwenye mahali penye utulivu, ama ukiona sijapatikana kwenye simu ujue bado natafuta nami utulivu. Ninaomba uniandikie message na nitaijibu message yako na nitashughulika na kile kitu ambacho utakiandika kwenye ile message. Usiwe na wasiwasi, Mungu wetu ni mwema na Bwana Yesu akutie nguvu. Amen.